Hello, welcome back to Mwizi Fame Online TV show. And today here we have a story for you. You know, this show is just meant to give you the best of the stories outside there, the best of the news from outside there. Leo tumejipata huku side za South C, tumepata mzee fulani hapa hivi. Tumeona tu tupige story na yeye, tupige gumzo, atuambie maisha yake imekuwaje. Unajua sisi wadogo venye tunatoka hivi tunafaa kujifunza moja mbili hapa na pale, so tutachukua tu hii wakati tupige story na yeye, tusikie ako aje, imekuwaje, penye amefika, maisha imekuwaje, na tujue mengi. So let me welcome him inside. So hello mzee.
Yes, please.
Okay. Na sahii unaishi Nairobi. Ulianza kuishi Nairobi lini?
Hai, nilianza kitambo, nilianza 84, 1984.
1984 ndo ulijipata uko Nairobi. Umekuwa ukifanya nini Nairobi?
Nimekuwa nikifanya na kazi na Kenya Post and Telecommunication kama telephonist exchange yangu.
So nyi ndo mlianza pale kufanya kwa posta.
Sisi ndio tulipata posta iko, lakini tulianzisha Safaricom, Safaricom ikauzwa ikaenda na watu wengine.
Oh, so mlianza kufanya kazi hapo kitambo kidogo na hadi sahii bado uko Nairobi. Naona uko na ulemavu kidogo. Unaweza niambia ulizaliwa hivi ama ni kitu imekupata maishani ukiendelea?
Hii kitu nilizaliwa normal, lakini kuna accident ilifanyika, domestic accident ikafanyika kwa nyumba, ndio mimi nikalemaa, nikapatikana sasa ni mlemavu.
Oh, ni accident ilifanyika kwa nyumba?
Yaani unajua baba wanaoa mama wengi, mama mmoja aliona wivu akakuja akanikanyaga, akanikanyaga akawacha mimi nimelala hapo.
Ah.
Baba akakuja akanipeleka hospitali.
Oh, so ni kitu tu ilikuwa imetoka mgogoro pale kwa nyumba, mkakwaruzana kidogo alafu ndo ukapata ajali.
Ndio ilikuwa hivyo. Mama na mama, mama na mama mwingine walikuwa waelewani, na mimi nilikuwa mtoto mdogo.
Ye-
Sasa wakanikanyaga tu makusudi, ili intention yake ilikuwa waniue, lakini sikukufa.
So hii ilifanyika mwaka gani?
Hii 1960 63 nilizaliwa 1961, ikafanyika 60, 62. Yeah.
So hii ilipata kama uko na mwaka mmoja tu.
Nilikuwa na mwaka mmoja na nilikuwa na bado mdogo na ikafanyika.
Pole sana, pole sana. So kutoka hapo maisha yako imekuwaje baada ya hiyo kufanyika? Babako amekuja akakupeleka hospitali alafu kakuja ukaanza ulienda shule baada ya hiyo ama kulikuwa na tatizo?
Tulikuwa na tatizo kidogo kutembea, sikuweza, nilikuwa nakaa tu kwa boma.
Eh.
Sasa 1970 ndio nikaanza kuenda shule, kama wale wananifuata washaenda, mimi nikakuwa tu the last one.
Oh, so ulichukua muda before uanze kuenda shule.
Ndio nilichukua muda kama miaka 9 hivi, miaka 9 hivi.
So baada ya miaka 9 ulipelekwa shule ya ulemavu ama ulienda shule gani?
Nilienda shule ya kawaida tu primary. Primary ya kawaida, secondary ya kawaida, high school ya kawaida, college ya kawaida.
Oh, ulisomea college gani?
KCCT, inaitwa KCCT, Kenya Communication and Technology.
Oh,
Communication Technology. Kenya College of Communication and Technology.
oh, hiyo iko wapi?
Iko Pakati.
Oh, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa.
Yeah.
Sasa nakuuliza baada ya hiyo kazi kuharibika na kampuni ya ikauzwa pale, uliendeleaje na maisha?
Niliendelea kawaida, nilienda kampuni nyingine inaitwa Afrocots Enterprises, iko Kariobangi. Sasa sisi tunatengeneza sabuni ya maji na rangi ya kupaka nyumba.
So hiyo ilikuwa mwaka gani ulianza hiyo kazi ya kutengeneza sabuni na rangi ya kupaka kwa nyumba?
2012.
2012.
Yeah.
So kumaanisha ile kazi mlifanya hadi Hiyo 2012 ndo ilikuja ikaharibika ukaanza hiyo kazi ya rangi ama nini?
Wakati ile Kenya Post and Telecommunication tuliambiwa tuende nyumbani, walitupatia pesa kidogo ndio tukafungulia hiyo kazi yenye tunafanya saa hii. Tuliko watu watatu, tuko watu watatu hapa.
Kumaanisha venye mlitoka pale hii penye mnafanyia kazi saa hii, nyinyi ndo mlifungua hiyo kampuni ya kutengeneza sabuni na rangi za kupaka kwa nyumba.
Ndio sisi watu watatu ndio tulifungua hiyo, tukajiweka kila mmoja akajipatia kazi yake, tukaandika watu.
So kumaanisha saa hii mmeandika watu.
Tumeandika watu wale wanauza na wale wa kutengeneza. Sisi ni madirectors tu.
Hiyo kampuni umesema iko Kariobangi?
Yeah, iko Kariobangi.
Okay.
Kariobangi South.
Okay.
Yeah.
So maisha yako tuseme hiyo umekuja ukapata kazi, unaweza kutuambia kidogo venye maisha yako ya ndoa ilikuja ikaanza?
Mimi nilioa 19 what is it? Alafu nikafanya harusi 2007. Yeah. Niko na watoto saba, vijana wanne, wasichana watatu.
Okay. So kumaanisha so hapa Nairobi uko na mama watoto ama yeye ako nyumbani?
Yeah, mama watoto analinda shamba na tengeneza chakula na kulinda ng'ombe. Mimi hapa ninaishi tu na kijana mmoja.
Okay. So yeye ako nyumbani analinda nyumba pale. Alafu sasa venye unaishi Nairobi, naona sahii umetoka msikitini. We ni Muislamu?
Yeah, nilikuja kuwa Muislamu kwa sababu walikuwa na usaidizi sana. Wakaniambia wewe kuja, tutakuwa nitakusaidia hapa na pale. Kwa sababu hata nikikosa kuuza hiyo rangi, nawaambia, wananiambia tutakusaidia kuuza. Wanachukua wanauza kwa Waislamu wenzao.
Okay, so naona unakuja huku unaishi, umesema unaishi huko side za Study na unakuja mpaka huku South C kwa ajili ya ibada. Kwani huko side ingine hakuna msikiti ama iko aje?
Inategemea ni wapi unaweza pata msaada. Na siishi hata study, ninaishi estate ingine inaitwa Motherland. Alafu ninatoka huko na kuja mpaka huko. Kwa sababu huku kuna vile wananisaidia. Wanachukua mali yangu wanauza, wananipatia pesa.
Oh, so uko huku kwa ajili ya usaidizi yenye unapata.
Yeah, usaidizi pia na kuswali huko. Naswali huko every Friday.
Sasa kuna watu wengine maybe wanaweza kuwa wanajiuliza pale nje mambo ya maybe wamekuwa wakitamani waingie katika dini ya Uislamu. Unaweza wasii wafanye aje ama uzuri gani ama unaweza waambia nini kuhusu dini ya Uislamu?
Dini ya Uislamu hata ya Ukristo yote ni sawa, isipokuwa Waislamu wanaswali dakika 5 mara 5. Lakini Wakristo kama Wakatoliki wanaswali dakika 18. Na hao wengine wanaweza swali masaa mingi. Sasa unashindwa kukaa kama kwa kanisa kama hiyo. Unakaa huko mpaka masaa mingi. Lakini hao wanaswali madakika kidogo.
Ah, tumesikia. So umesema huku Nairobi unaishi na kijana mmoja tu. Huyo kijana anafanya nini?
Huyo kijana amejifundisha makanika, anafanya kazi ya makanika.
Oh, anafanya kazi ya makanika. Hiyo ni vizuri sana. So naona ni kama kidogo pale maisha yako haikuwa mzuri. Umekuja ukapata ajali, ingawa ulikuwa sawa ukakuja ukapata ajali pale kama bado uko mdogo. Na sahii ukiangalia dunia yetu ya sahii unaweza pata wengine, kuna wengine wanakujanga, mwingine ana give up na maisha, anaamua ajinyonge. Like kuna wakati nimepoteza rafiki yangu mwingine tulikuwa na yeye shuleni alijinyonga tu baada ya kutoka kanisani. Unaweza ambia na vijana wa sahii wenye wanajaribu ku give up kwa maisha, wanajinyonga hapa na pale. Unaweza wasii wafanye nini?
Unajua ukiwa kijana unataka mambo mingi, na ukikosa hiyo mambo unaona kama mambo yako imefunika.
Sasa unajinyonga, lakini ningeomba wasijinyonge. They try. They should keep on trying. Life is not all that easy. Ukijaribu utapata. Hata kuna wale kwetu walikuwa wanachunga ng'ombe na anaenda shule na baadaye anafaulu.
So we have both positive and negative part of life. So we have two sides of life, the positive side and the negative side. And I see you have faced both. Right now, what can you say about the way you've been living? Which one has taken the longest time, the positive side or the negative side?
The positive side, because once I finished my college, I was not idle somewhere. I was given a chance to work until I joined. I was working with the Automobile Association at the beginning. Then I left and joined Kenya Post and Telecommunication. But life on my positive side has been very good and very successful because I could take a loan and do things, take a loan and send to my father some money. I use the others. So it has been positive. And there is no way I could regret my life.
Oh, I see. So you say there you have a company there in the size of Kariobangi, and maybe when somebody meets you along the road, just moving with your wheelchair over here, he or she might not think about whatever you have done, and you've said that you have employed several people, and somebody might be looking for an employment outside there. Can they get the opportunity, employment opportunity in your company over there, or?
Right now, I don't think there is a vacancy because so many people come every day.
Yeah,
They want a job.
yeah,
Now, when we decide that we give you a salesperson job so that you go and sell and earn a percent of the sales.
yeah.
Yeah. But there's no job.
Okay, so you said the vacancy of the job is not there right now, but somebody might be in need of that experience that you have on preparing the soaps, the paint, the paintings for the houses. What can you tell someone, or can you offer that training for someone to make something like that?
No, we don't make trainings. You come, we send you to the field with others who have done, and then they train you in the field.
Yeah, yeah. Okay.
Yeah.
Okay, so you, despite how many people have you employed in that your company?
On the administration side, we have 7 people.
Yeah.
On the production side, we have 12. On the sales and marketing, we have 20.
Okay, so that one, you have several people over there, which if just the if you have the disability and you have managed to employ over 30 people over there, then I think the unemployment rate in this country can just be have some solutions if several people might have done the same thing. So if we just say, how much income can you derive from your company? Let us say when the month is on the good side.
This one can be given an answer with our administration office, because for us, we only sell and give the money to the accounts office or to the account in our bank. So the only person who can answer this is our administrator.
Oh, so you have the administrator there is the one who can can tell us more about your company. What is the name of that your company?
Afrocoats Enterprises.
Afrocoast. Afrocoast Enterprises.
Afrocoats. Afro, and then Coat is C-O-A-T-S. Afrocoats Enterprise.
Oh, Afrocoats Enterprises. Like we see the painting, I see the Duracoat. So it is Afrocoat. Coats.
Afrocoats Enterprises.
Okay, that's a good one.
Yeah.
That's a good one. So I see you're good. I see you're good. Okay. Okay. So Mr. Mutanyi, Mutanyi.
Mutanyi is Mutanyi.
Eh, okay, I understand. I understand. So, Mr. Mutanyi, your life really inspires me a lot. Like, there are several people giving up outside there, but at that young age, you manage to reach this level until you have the capability to employ several people. Maybe somebody is thinking of starting a business outside there, or somebody is just thinking of starting something like a company to make a production. What can you tell them, or what do can they expect before they start the same thing?
It is a long process because you have to register. After registering with the Sheria House, then you go for like ours, we are using a certificate from National Council for Persons with Disability. After going that, you go to VAT, you register in the income tax.
Yeah.
Then you collect all those certificates, about four certificates, and then you can start. You are allowed now to start.
Okay, how much can the whole of that process of getting the right documents and having finishing with the government, how much can that one cost before you start anything?
Income tax is free.
Yeah.
Sheria House is 1,000. National Council for Persons with Disability is free. So you only need to pay Sheria House. But income tax you don't pay.
Okay, so you say that you started this company three people. Are all of you disabled?
No, they are not disabled. It is only me who is a disabled person. And it's only me they are depending on because I have the power to get the documents. I can enter any office and get the documents I need. Like the bank, I go to the bank and open the account with them. They don't charge me.
Oh, so you are the mastermind of the whole of this business. It's like you are the one who came up with the idea, then you found out the partners and you started the business.
Yeah, not me. They are only depending on me on documentations. But the whole thing is for three people, and each one has contributed at least an idea.
Okay.
Yeah.
Hey, this story is so inspirational. Like making out all that and coming up with the idea after getting unemployed. You know, I see several people outside there, the disabled people, they just move around along the roads asking for some help. And maybe it's not wrong, but with your capability on how you made the all of this idea with your partners to work out, it's so inspirational. And congrats, congrats, manze. So, if I may ask, just a part of your life, the marital life, it has been good, and you have seven children. Where are all these children?
One is married, another one I'm staying with him, and the rest are like one is in Form 4 right now, and the other one is in Form 2. The others, the balance is in primary.
Okay, so it's like, how do you manage to pay the fee? Is it do you get some help or it's the income which comes out of your company?
Some, I get some bursaries from the government, and there is that Hindu council which is assist me paying the fees whenever necessary. And then I also contribute a little.
Okay.
Then I pay.
Okay, so I see you are really trying on your side, even if you are getting some help over there. But it's even the Bible says the help only comes to the person who tries to help himself. And I see you are really trying. You are not sitting down there like just any other person, doing just relaxing, waiting for help to come from outside there, or you expect to get some help. I see you are really trying, and this one should be going to the youths outside there. And so I see, I just want to thank you for your time, for all the ideas you have inspired. What can be your last word to the government or to the people outside there? What can you tell them?
I tell them to try to anything that they can try, they can see it is possible to do.
Because most of the people want politics, they don't want social life, and some want social life, they don't want business life. So you find these people are mixed up. They should just try what your mind is telling you. You should try that one. You'll succeed.
Okay.
Yeah.
And you, like right now, you are now in that category of people with disability. What can be your expectation from the government? If at all the government now want to consider you or want to help you somewhere, what can you tell them to give the people with disability?
What I'm saying, the IEBC should create spaces for the disabled persons where they can contest and win.
Yeah.
Not that they mix up the disabled person and the normal person, because disabled person has have no more capability of doing things. So the government should ask IEBC to create spaces for the disabled persons.
Okay, so like the people living with disability should also get the opportunity to contest like the other people outside there. I see you only have a representative in the as a member of parliament there, but you are not allowed to contest in the other sides of the post.
We are not given a space, but we want a space. Only a person who has been contesting and win is the person who are considered as a representative of the disabled person. But he has just done like any other normal person, like the one in Westlands. He contested like any other person, not like a disabled person, but he won the seat.
Okay. So you are just trying to tell the government to create space over there for you. That one is so nice. So I just want to thank you for all that opportunity that you gave me and over there, the advice you gave to the youths outside there. I just want to thank you very much for your time and everything. I think whatever you have said is going to inspire somebody outside there. And much more the government will still, in case this one reaches them, I think they will consider that and it will be of a great weight. So I just want to thank you, and in every part of your life, I just wish you all the best. Whatever you are praying for, the silence prayers you are trying to have, I wish you have them. How many times do you pray in a day?
Five times.
Five times.
Five times, yeah, in a day. For 5 minutes. Each prayer takes 5 minutes. So it is 25 minutes a day.
Okay, so you pray five times a day. With that, I think God will help you do everything you want. And that one is just the best that God knows whatever is happening and everything that happens outside there. So I just want to thank you, and wherever you go, just I wish you the best of luck. So I think that one. We were having story there with Suleiman Mutanyi, and he has given us his story, the way he got to be disabled, the way the life has been, and he has not given up. He's even among the people owning a company outside there, and it's just very good. It's so inspirational. I think the most people living with disability outside there have given up and they walk along the road and they even, but he has managed to create something for himself. And we say that one is so great. So right now we are finishing our video, and we just urge you to subscribe, like, share and comment, and let us meet in our next video. This is Ben.